Jana bwana, nimeona ujumbe wa Marioo. Marioo apiga mkwara Marioo. Safi, lakini kwamba wasanii wenu hawaniwezi sasa hivi, yani hakuna msanii wenu anayeniweza sasa hivi. Hiyo ni confidence nzuri sana kwa msanii kama Marioo. Then anamaliza katika wale kenge wale, mimi simo. Unajua inaonyesha kwanza spirit ya kwamba yo mimi sitaki kupitwa, ya upambanaji. Unajua Diamond wakati anafunga kampeni za Baba Levo Kigoma alisema hakuna kenge yote, kama kuna kenge yote anaweza aje hapa. Yani manake kenge ni wale wasanii, yani wasanii, sababu hawezi kuzita kenge anaweza kumshinda kwa sababu shabiki sio msanii. Oh, I mean shabiki haimbi. Obviously makenge alikuwa anamaanisha wasanii wenzake, si ndio? Sasa Marioo kajichuja kaona, usilete dharau wewe, mimi mkali. Unajua mimi mkali, alafu hakuna, kawambia kabisa hakuna msanii wenu sasa hivi ananiweza kwenye muziki yani. Na amesema anakuja na ngoma, tutaona. Of course Marioo ni msanii mkali sana. Then akamaliza kwamba hakuna kenge yoyote yani mimi simo kwenye wale makenge wale, kwenye ile orodha ya makenge mimi simo. Maanake orodha ya makenge ni ile ambayo Diamond alisema kama kuna kenge yote anaweza akanitishia atoke mbele hapa. So Marioo kajiondoa, manake akamwambia Diamond mimi sio kenge na nina uwezo wa kukushinda. Yes, Marioo anafanya muziki mkali sana na Marioo amefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kwa muda ambao kafanya muziki. Nao tunazungumza miongoni mwa wasanii ambao in terms of numbers wako mbali mno. Yaani Marioo sasa hivi kwenye namba, ukitaja wasanii wakubwa ambao wanatengeneza numbers huwezi kumuondoa Marioo mzee. Marioo anatengeneza namba, anafanya muziki mzuri, unafika mbali, anatoa hits back to back. So kiukweli mimi nitakubali Marioo sio kenge wewe. Marioo ni msanii mkali. Mimi mwenyewe na admit hicho. Marioo ni mnyama kabisa. Nimependa sana confidence. Kauli alitoa Diamond sio nzuri, haina afya kwa msanii kama yeye, sio level yake sasa hivi, sio vitu hivyo kuongea ongea, just onyesha kazi tu, kwa sababu ukisema kufanya mziki mkali, kwa mfano 2024, 2025 wasanii wengi wametoa mziki mkali ambao umefika mbali, ambao hata yeye kuna baadhi ya ngoma zake ametoa hazijafika level hizo. Eh? So ukisema hivyo hakuna mtu anakufikia, hakuna kenge. Of course ni lugha ya kujiproud. Unajua mambo ya usanii naye sometimes lazima uwe na vitu kama vile, lakini ni short kusema ati kwamba ndo anatoa muziki mkali yani kuliko wasanii wengine, sio kweli. Kuna wasanii wanatoa ngoma kali tu na zinaenda mbali kuliko hata za kwake na zinakuwa hit kubwa tu. So sometimes wasanii wanapitia mengi na sometimes wanaamua kunyamaza kwa sababu jamaa ni godfather sasa hivi, unajua wanapiga mkwara nini, sio kitu kibaya. Na nimependa confidence ya Marioo. Marioo ameshow kwamba mimi na uwezo wa kushindana na wewe. Hiyo ndio kauli ya Marioo, kwamba mimi na uwezo wa kushindana na wewe na huniwezi. Yaani hiyo ndio kauli ya Marioo, kamjibu kwa namna hiyo kwamba yo, mimi na uwezo wa kushindana na wewe na huniwezi. Ndio tafasiri yake kwamba kwani nini bwana? Ndio maana akasema Diamond alisema kama kuna mtu ananiweza, kama kuna kenge yote ananiweza apite mbele. Marioo akamwambia mimi simo kwenye hao makenge, maanake mimi nakuweza na na uwezo wa kushindana na wewe. That's the point. Hiyo ni nzuri kiukweli kwenye muziki, sio tusi. Ha? Ni mtu tu kujionyesha mimi mkali, hakuna mtu anapenda kujishusha. Sio tusi, hajamkosea heshima yeye kwa sababu aliamua kuchokonoa. Unapochokonoa ukubali majibu yote ambao watakupa vijana. Sio, ukiamua kuchokonoa hivyo, kubali jibu lolote watakalokupa, wakikudharau, wakikushusha, whatever. Kwa sababu umeamua kuchokonoa wewe kuonyesha umwamba, maana yake hata watakapokujibu usiumie. Ndio maana Marioo kaamua kumjibu kwamba mimi simo kwenye wale makenge, kwa sababu ulisema kama kuna kenge ananiweza atoke, mimi nimetoka. Na kiukweli Marioo nice, sio kitu kibaya. Ongea, na tunachotaka ni mziki, sio maneno tu. Hilo ndo la msingi, mziki mkali. Na watu wataki maneno tu, mwanze kurushana maneno Instagram, kejeli na nini. Watu wanataka mziki, mzee wangu.